Udaktari ni taaluma yenye tunu kubwa katika kusaidia kuokoa uhai wa binadamu, hasa pale afya yake inapokuwa imeyumba. Mtu akihitaji kuilinda afya yake huenda kumwona daktari, kuzungumza naye, kupata ushauri muhimu. Akiugua pia, daktari ni kati ya wataalamu wanaohusika moja kwa moja katika kumtibu ugonjwa unaomsumbua. Ushirikiano huwa mkubwa kati ya daktari na wataalamu wengine wa kada za afya ili kumsaidia mtu arejee tena katika afya yake, aweze kuendelea na majukumu yake ya kila siku. Udaktari ni kati ya taaluma zenye mzigo mkubwa wa majukumu. Si jambo geni kuwakuta karibu kila siku hospitalini. Shughuli zao mara zote humtanguliza Mwenyezi Mungu, huku wakitumia kila maarifa walionayo na kipaji walichojaliwa. Wanasaidia kuokoa uhai wa wengine nyakati ambazo wanawahitaji uwepo wao. Majukumu mengine ya kifamilia, kiuchumi na kijamii nayo huwangoja. Lazima wajumuike, na huo ni mzunguko wa maisha ya wengi wao karibu kila siku.
Na ni kweli umegundua kwamba taaluma ya udaktari ni mzigo mkubwa kusema kweli, na ukizingatia kama daktari mwanamke ambaye ni mama, ambaye ni mke, ambaye ana ndugu jamaa na marafiki. Sasa kama daktari huyu asipopewa maneno mazuri ya hikma kama tuliyopata siku ya leo, kusema kweli anaweza asipate faraja,
Sauti yake mratibu wa masuala ya kijamii wa Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania MEWATA, Dr. Asha Maita. Ni swala hilo ambalo linaweka msingi kwamba kuna ulazima wa kukutana pamoja, kuzungumza na kufurahi, huku wakibadilishana mawazo kusaidia kuboresha afya yao ya akili. Hatua muhimu inayolenga si tu kuimarisha umoja wao, lakini pia kuwapa morali mpya katika utendaji kazi wao wanapokuwa wakitekeleza majukumu yao hospitalini. MEWATA kanda ya Mashariki, Februari mosi mwaka huu wamejumuika pamoja huko Kigamboni, Dar es Salaam. Rais wao Dr. Zaituni Buhari anafafanua zaidi.
Yani kusocialize, kwa sababu unajua wanawake tuna mambo mengi. Being a doctor kuna changamoto nyingi sana. Sisi ni madaktari, sisi ni wamama, sisi sijui ni wakwe, sisi ni madada, mashangazi. Kwa hiyo na tuna stress nyingi sana, ukiondoa hata stress za kazini. Kwa hiyo tukasema there's a need kwa sisi madaktari wanawake tukae pamoja ili tusahau zile stress zote, tu refresh our minds, tuweze kukaa pamoja. Cha pili pia kufanya networking, yani kwa sababu madaktari na kuweza kukielezea chama chetu vizuri,
Maana ya jambo hili ni kusema kwamba kila mtu lazima ajipende, kwa sababu akijipenda yeye lazima atampenda mwenzake na mgonjwa pia, na hii itaimarisha huduma kwa wananchi.
kwa sababu mgonjwa anahitaji kwa muda mrefu kukaa na daktari akazungumza naye kabla hata hujampa matibabu. Utakapojua historia ya mgonjwa, shida yake, tatizo lake, utaweza kumsaidia. Sasa imagine wewe una msongo wa mawazo alafu unakutana na mgonjwa na yeye ana msongo wa mawazo. Yaani hapo sasa kinachotokea ni kitu gani? Unaweza ukakuta ukamkaripia na yeye naye akakukaripia. Kwa hiyo yale tunavyosikia kila siku kwamba hospitali ile hawahudumii vizuri, ukiangalia hapo ni mawasiliano kati ya mtoa huduma na yule anayepokea huduma. Kwa hiyo sasa tunahamasishana ujipende. Jipende, ukishajipenda utampenda mwenzio. Jipende ukiwa huna stress ya kazi na maisha yanayokuzunguka ya watu wanaokuzunguka, wewe utaweza kumsaidia mwingine ambaye mwenye matatizo kama hayo. Kwa hiyo tumepeana, tumehamasishana, tumepewa uelewa kabisa kujua kwamba afya ya akili ni muhimu sana kwa kila daktari na hasa sisi madaktari wanawake ambao tuna majukumu mengi, kwamba ukiwa na afya ya akili ambayo iko vizuri, utaweza kufanya kazi yako vizuri na utatoa huduma nzuri, utakuwa na maadili mazuri na watu watakupenda, wagonjwa watakupenda, familia itakupenda, jamii itakupenda na utahudumia nchi yako kwa makini na kwa uzalendo zaidi.
Hatua ya kukaa pamoja kunetwork ni nzuri.
kwa sababu tukikaa tukiwa tuna networking kwa karibu zaidi, yani mtu na ukamwalika mtu atajua, kumbe MEWATA sio ya Zaituni wala sio ya mtu fulani. MEWATA ni chama cha wote, kwa sababu hata huko zamani watu walikuwa wanafikiria MEWATA labda ni watu wa Dar es Salaam tu, MEWATA labda ni ya kina watu fulani fulani kwa majina, lakini kumbe MEWATA ni chama cha so long you are a female doctor, wewe ni daktari mwanamke, basi wewe ni MEWATA. Kwa hiyo ni ile tu inakuja sasa active au not active, lakini MEWATA ni chama cha madaktari wote wanawake. Kwa hiyo leo nimefurahi sana sana kama nikiwa kiongozi mwenye dhamana kuona timu hii ya madaktari wametoka sehemu mbalimbali. Tuna madaktari ambao wametoka hapa Dar es Salaam ni wengi, tuna ambao wametoka wilaya ya Pwani, kuna wengine ambao wametoka mkoa wa Morogoro wako hapa, kuna Mtwara wako hapa, Dodoma wako hapa. Kwa hiyo utaona tumetoka karibu takriban sehemu mbalimbali, japokuwa hii ilikusudiwa kwa ajili ya Eastern Zone event, lakini pia tumepata na zoni nyingine nyingine ambazo hizo nilizozitaja.
Hii inatoa picha gani kwa siku zijazo?
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli naweza kusema ni big success kwa chama chetu. Inatoa picha kwamba yani MEWATA ya sasa hivi ni yani inazidi kueleweka kwa members. Alafu kizuri ambacho kinafurahisha leo tumepata memba wamejiunga takriban zaidi ya memba 10 wamekuja leo ambao ni wapya, hawajawahi kuwa wanachama wa MEWATA, leo wamejiunga rasmi. Kwa hiyo hii inaongeza kwamba MEWATA active members, inaongeza pia na hao waliokujiunga wote wamelipa annual subscription fee ya kwao. Kwa hiyo hii inaongeza kwamba ari kwamba MEWATA inazidi kupanua wigo wake mkubwa sana, na ni kitu ambacho pia tunakitaka. Tunataka ifike wakati Tanzania nzima madaktari wote wawe active member, tusiwe na non active member, yani tuwe na active member ambao watalipa fee zao kila mwaka kama inavyotakikana, wataattend kwenye mikutano, kwenye gathering zote zinazohusu MEWATA. Huu ni mwanzo. Tutakuwa na hizi social activity nyingi kama tulivyokubaliana. Kwa hiyo ningeomba nisisitize kwa madaktari wanawake wote, pale ambapo unasikia kwamba MEWATA kuna social activity, usisite kujoin kwa sababu ni haki yako na wewe ni part and parcel ya MEWATA.
MEWATA ilianzishwa mnamo 1987 na Profesa Esther Mwaikambo. Kinara huyo aliweka mikakati yote na kushawishi madaktari waliokuwapo wakati huo, wakakaa pamoja kikao cha kwanza na kuanzisha chama cha madaktari wanawake Tanzania. Dr. Caroline Akim ni miongoni mwa madaktari waasisi wa MEWATA tangu enzi hizo. Anasema hatua ya uongozi wa sasa kuwakutanisha pamoja wanachama wake kufurahi pamoja ni ya kupongeza.
Kwa sababu kati ya mikakati ya Medical Women Association of Tanzania MEWATA, mkakati mojawapo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunasaidiana kama madaktari wa kike kwa katika hii kazi yetu, lakini pia kusaidiana katika kuwekana, yani ili pale mahali tunapofanya kazi tunakuwa salama. Kwa hiyo tukianza kuangalia jinsi gani tusaidiane katika kuhakikisha kwamba wakati tunafanya kazi afya yetu ya kiakili inakuwa sawa, hiyo itakuwa ni nzuri sana, kwa sababu hata chama pia kinakuwa na lengo la kumkuza mwanachama wa MEWATA.
Hakika hili ni jambo zuri. Je, ana maoni gani zaidi kwa siku zijazo?
Mi nadhani kwa sababu huu ndio mwanzo, nadhani sasa itabidi tukae pamoja tuone jinsi gani, pamoja na kupeana elimu, lakini pia labda katika chama chetu jinsi tunavyosaidiana tunaweza hata tukakuwa tunakuwa tunatambua kuna wenzetu ambao wana matatizo, yani kuwasaidia tu jinsi gani wanaweza wakafikiwa kufanyiwa counseling na wataalam ambao watawasaidia wasipate shida.
MEWATA imeendelea kujiimarisha na kusimamia msingi wake hasa wa kuanzishwa ni kusaidia jamii ya Watanzania katika masuala ya afya ya uzazi, mama na mtoto.
Lakini pia kimejikita pia kwenye hata haya magonjwa ya non-communicable diseases. Naona sasa hivi Tanzania ni shida sana. Tunasaidia, tunafanya uchunguzi wa awali wa magonjwa ya kansa, saratani ya matiti na saratani ya mlango wa kizazi. Hiyo imesaidia sana kutambua haya magonjwa katika hali changa. Ukichelewa ndio inakuwa inaleteleza watu kufa. Sasa sisi tunakuwa kama tunasaidia wasifike katika hali ya umauti. Ingawa tunajua kwamba kuna watu wengine wanafanya hivyo, lakini na sisi tunafanya kwa nafasi yetu.